Asante sana mpenzi mtazamaji, leo ni siku ya Ijumaa, kama kawaida yetu huwa tunafanya makala ya lugha, na leo tumeweza kutembelewa, ama leo ni nyota ya jaa kwa sababu tumeweza kufika hapa na tumeona wanafunzi, labda watajitambulisha wenyewe majina yao na watujuze shule yao jina kamili inaitwaje. Naam, karibu, unaitwa nani?
Naitwa Joy Bosibore.
Tafadhali ongeza sauti, paza sauti. Unaitwa nani?
Joy Bosibore.
Uko kidato cha ngapi?
Cha pili.
Cha pili.
Yeah.
Shuleni unaitwaje?
Friends School Muhodo.
Je, mko tayari kwa makala ya lugha?
Ndio.
Tuanze huko ama tuanze huko? Huko. Huko. Naam, karibu. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mariam Said.
Oh, Mariam Said. Laptop kwa Kiswahili ni nini?
Tarakilishi.
Tarakilishi. Amepata ama amekosa? Amepata. Sema?
Kwa jomo langu mimi ningesema kwa jibu lake tarakilishi ni kompyuta. Naam.
Majina naitwa Vivian.
Vivian. Uko kidato cha ngapi?
Cha pili.
Cha pili. Kipakatalishi ni nini?
Angel.
Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Cha pili. Amsaidie mwenzako.
Mi ningemuunga Mariam mkono.
Ungemuunga Mariam mkono, si ndio?
Tarakilishi. Ndio.
Tupate mwanafunzi wa mwisho. Mkono wangu wa kuume huku. Naam, karibu. Unaitwa nani?
Lutricia.
Lutricia, si ndio? Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Cha pili. Laptop kwa Kiswahili nini? Hajui, si ndio? Naam, shukran sana mpenzi mtazamaji, tumeweza kufanya mazungumzo na wanafunzi hawa. Kama venye ambavyo umeona, kuna wale ambao wamejaribu, na kabla sijapeana jibu, tuwapigie makofi wale ambao wamejaribu. Hivyo basi ningependa kutoa jibu, ningependa nikujuze mpenzi mtazamaji, laptop ni kwa Kiingereza lakini kwa Kiswahili ni kipakatalishi. Mmejua jibu, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo laptop ni kwa Kiingereza, kwa Kiswahili ni
kipakatalishi.
Pengine niweze tu kusikia maoni ya wanafunzi kama jinsi mmekuja Chuo Kikuu cha Moi, muweze mkaniambia maoni yenu jinsi mnavyoona chuo hiki, na muweze kuniambia azimio yenu mtakapomaliza kidato cha nne, unaazimia kuwa nani katika jamii?
Naitwa Vivian. Mi kwa maoni yangu naona vile nimekuja huku nimeona vitu mingi. Mimi nataka kuwa fashion designer.
Kwa majina naitwa Sharon Vienda. Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha pili, nikiwa mkubwa niwe mtangazaji mashuhuri. Naam, karibu katika taarifa zetu za Moi University. Tu tayari kuambia yanayojiri kwa wakati huu. Mnakaribishwa.
Anaweza hawezi? Hebu mpige makofi. Tutasema jina lako na azimio lako utakapomaliza kidato cha nne.
Kwa majina ni Mariam Said, na pia azimio langu ni kuwa mtangazaji, Mungu akipenda.
Na mtuonyeshe tu kwa ufupi.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji wa Moi University, na karibu katika chuo hiki tukupashe yanayojiri katika chuo hiki. Ukitazama mazingira haya ni kwamba tumeweza kufika katika chuo hiki na kujionea mengi kuhusu kwa wanafunzi hawa. Na acha tupate yaliyomo mbele.
Swadakta, swadakta, mpigeni makofi. Naam, tungependa kulikunja jamvi hili na tunashukuru sana. Mlisema shule yenu inaitwaje?
Friends School.
Naam, asanteni sana na karibu Moi, mmekaribishwa.
Asante.